Kumeanza kuwa na habari kwamba dawa ya kutibu maradhi ya ukimwi imepatikana, na hii ni mara baada ya taarifa kutoka kwamba mwanaume mmoja ambaye anatoka katika taifa la Ujerumani ambaye aligunduliwa kuwa na virusi vya ukimwi ametangaza kuwa amepona na hana tena virusi hivyo mara baada ya kupokea chembechembe za seli shina ambazo zinastahimili virusi hivyo kupitia upandikizaji ambao wenyewe wanauita uboho, yani uroto, ambao umekusudiwa kutibu saratani ya damu, yani leukemia. Utafiti uliochapishwa katika jarida la Nature Medicine mapema wiki hii umesema kuwa mtu huyo alikuwa anafuatiliwa kwa zaidi ya miaka 9 mara baada ya upandikizaji uliofanyika mwaka 2013, na sasa kuna ushahidi mkubwa kwamba amepona. Kitendo hicho kimefanikiwa mara baada ya timu katika hospitali ya chuo kikuu cha Dusseldorf katika taifa la Ujerumani kuua seli za saratani za magonjwa na kuweka seli ambazo hazina CCR5, yani kipokezi ambacho chembechembe za VVU hutumia kuambukiza seli nyingine katika mwili. Mnamo mwaka 2018, mgonjwa huyo aliacha kupokea matibabu ya kurefusha maisha, yani tiba ambayo huviweka virusi hivyo katika viwango vinavyoweza kudhibitiwa, na amebaki bila VVU tangu wakati huo. Na taarifa hiyo imesema kwamba yeye ni mmoja wa watu wachache waliopata matibabu hayo kwa ufanisi, ikiwa ni pamoja na Timothy Ray Brown ambaye alipandikizwa uboho ambao pia uliondoa saratani ya damu, yani leukemia, huko katika jiji la Berlin mnamo mwaka 2007, na Adam Castillejo ambaye alitangazwa kuwa hana maambukizi ya virusi vya ukimwi, yani VVU, katika jiji la London mwaka 2019. Ingawa njia hii ya tiba haina uwezekano wa kutumiwa na wagonjwa wasiokuwa na saratani kwa sababu ya viwango vyake vya hatari, utafiti unatoa uthibitisho zaidi kwamba VVU inatibika na sio kama ilivyofikiriwa hapo awali, na pia inatoa matumaini kwa siku za karibuni kuwa kuna uwezekano wa utafiti mwingine kufanyika ili kutafuta tiba ya ukimwi. Utafiti unaonesha kuondoa virusi vya ukimwi kutoka kwenye mwili wa binadamu na kwamba inawezekana. Sasa habari ndo hiyo, ingawa sasa hii inawahusu zaidi wale ambao wanasumbuliwa na saratani. Kwa hivyo tuendelee kusubiri kuona wataalamu watatuletea nini tena kuhusiana na tiba za ugonjwa huu.